Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kwa siku ya juzi ilikuwa ni siku ya wananchi, yani nazungumzia Yanga Day. Uliweza kushuhudia tamasha hilo likiweza kufanyika huku Young African ikiweza kutambulisha majembe yake mapya ambayo yatakwenda kutumika msimu wa 2021-22. Unafahamu pia walikuwa na usajili ambao wameweza kufanya wenyewe, nakwambia usajili mzito ni usajili kuhusiana na msemaji wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia zamani, hapa anazungumzia Haji Manara ambaye ameweza kutambulishwa kwa siku hiyo pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa kama semaji la wananchi kwa msimu huu na misimu ambayo inakuja. Pia akaweza kuahidi kwamba hatoweza kuwaacha kwa sababu wameonyesha upendo mkubwa sana kwake baada ya kuweza kuondoka Wekundu wa Msimbazi na kwenda kujiunga na Young African. Sasa unafahamu pia kulikuwepo na mchezo pale, mchezo ambao uliweza kuwakutanisha Young African pamoja na klabu ya Zanaco FC. Mchezo huo ulikuwa ni mchezo wa kirafiki na ni mchezo ambao ulikuwa kwa Young African ndio mchezo wa kwanza toka walipoweza kusajili majembe hayo. Kwa hiyo mwalimu alikuwa akiweza kuwatizamia kwamba ni kweli wanastahili kwenda kucheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kuweza kuwatumia kwenye msimu wa ligi kuu Tanzania bara ama inakuwaje? Sasa mchezo huo ukaweza kupigwa pale majira ya saa 12 na kuweza kumalizika kwa Young African kwa kuweza kuchezea bao 2-1 na kuweza kufungwa siku ya Yanga Day, siku ambayo kulikuwepo na nyomi kubwa la mashabiki wa Young African walikuwa wakiweza kutegemea kuweza kupata ushindi, japokuwa wameweza kutengeneza sababu nyingi kusema kwamba kikosi bado hakijapata muungano, kwamba ndo mechi ya kwanza na nini, huku mashabiki wa klabu ya Simba wakiweza kumtania Haji Manara kwa kumwambia kwamba usaliti wake umeweza kumponza, kama vile amekuwa ni mkosi, mechi ya kwanza tu wakaweza kuchezea kipigo. Kwa hiyo mashabiki wa klabu ya Simba wakawa wanamwambia kwamba Manara ndio ataenda kuleta mkosi Young African mpaka msimu unamalizika, watakuwa wanachezea kichapo. Sasa Haji Manara ameweza kuwajibu Wekundu Msimbazi, hapa anazungumzia klabu yake ya zamani baada ya kuweza kupokea kichapo. Pia ameweza kuwakumbusha machungu ya wanasimba ambao waliweza kupigwa kipindi kile cha miaka 4 iliyopita, waliweza pia kupigwa na wao kwenye siku ya Simba Day. Haji Manara anasema kwamba, namnukuu alichokiandika, anasema kwamba unaposema hakuna jipya, hilo la zamani alilifanya nani? Au Mohamed wenu? Mimi ndo nilifanya na hakuna wa kufanya nifanyayo mimi huko makorokoroni. Yani akasema kwamba anachokimaanisha kwamba hapa yani hakuna ambaye anaweza kufanya kile ambacho anachokifanya, kwamba ile namna ambavyo amekuwa akiweza kuisemea klabu ya Simba hakuna mtu anaweza kufanya. Pia akaendelea kusema kwamba kufungwa katika matamasha haya huwa sio ajabu, kwa sababu mechi za mwanzo wa msimu hata Makolo miaka michache nyuma mlikula 3 mtungi. Yani akimaanisha kwamba Wekundu wa Msimbazi walikula bao 3-0, yani akimaanisha kwamba Makolo sasa hivi ndo Wekundu wa Msimbazi, najua unaelewa. Na waliweza kufungwa na klabu ya Zesco kutoka huko huko Zambia, waliweza kuwafunga Wekundu Msimbazi bao 3-0. Kubwa tamasha letu alijawahi kutokea kwa jinsi ilivyokuwa bora. Alhamdulillah, utambulisho wa jana umebaki kielelezo cha ubora wa klabu katika utekelezaji wa mambo makubwa. Afa akamalizia kusema kwamba naitwa Haji Bugatti.
Only one. Bana, hayo ndo maneno ya Haji Manara baada ya kuweza kuwakumbusha miaka 4 iliyopita wekundu wa Msimbazi pia wao waliweza kupigwa kwenye tamasha la Simba Day wakaweza kupoteza.